Yes sir, bana, bahati ulionayo ni kuzaliwa pia pamoja na familia ya Diamond Platnumz, kwa maana ya Diamond Platnumz mwenyewe, bila kumsahau mwanae kipenzi yeye anaitwa Nasib JR. Hiyo ndio fursa pekee ambayo wewe umeipata kama umezaliwa pia mwezi huu hapa pamoja na wiki hii hapa, bila kusahau tarehe hizi hapa bana. We mimi nikutakie kila la heri, hongera na kwa mfanano wa siku ya kuzaliwa. Haya mengine yaliyotokea tutaweka sawa tu baada ya hii siku, kwa sababu Mama Dangote unafahamu pia amechafua hali ya hewa kinoma noma kwenye hii siku ya mfanano wa kuzaliwa ya Diamond Platnumz pamoja na mwanae kipenzi Nasib JR. Ameshusha pia ujumbe wake mzito tu kwenye hii siku pale, nitapita nao hapa Hot Chamber, utasikia vizuri tu. Lakini hii ni wiki pia ambayo Mama Dangote alianza kwa kuchafua hali ya hewa baada ya kuposti zawadi kibao alizopewa na T Donna kutokea 254 pale Kenya, baada ya Tanasha Donna pia kumpa zawadi Mama Dangote bana, akisema anamtakia kila la heri eti kwa siku yake ya kuzaliwa. So sijui ilikuwa ni zawadi kwa ajili ya kubalansi ile siku, kwa sababu wakati Mama Dangote anasherehekea birthday yake, ikumbukwe tu pia kwamba bahati na vitu kidogo ambavyo ni miujiza iliyopo kwenye siku za mfanano wa kuzaliwa wa ndugu zetu ni hizi hapa. Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna wanasherehekea pia siku zao za kuzaliwa siku moja. Ni Mama Dangote amezaliwa siku moja na Tanasha Donna, lakini Diamond Platnumz pia amezaliwa tarehe ya siku moja inayofanania na mwanaye Nasib JR. So hizi ni zile miracle ndogo ndogo zinazopatikana kwenye siku za kuzaliwa za Mama Dangote pamoja na Tanasha as I told you, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na mwanae kipenzi Nasib JR. Baadhi ya watu wamekuwa wanasema hizi ni baadhi ya vitu ambazo zitafanya Diamond Platnumz kushindwa kabisa kumwepuka Tanasha Donna, kwa sababu ni kama nyota zimekubali. Unajua sio kinyonge wewe kushare tarehe ya siku ya kuzaliwa na mama mkwe wako. Yaani sio vitu hata za kupanga, unajua. Tanasha alijikuta tu amekuwa na Diamond Platnumz, halafu ile inafika siku yake ya kuzaliwa ndio siku ambayo pia amezaliwa mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. So hiyo ni bahati, si tunaita hivyo. Nafikiri unanielewa pia kwa uchache. That told you pia usilete masihara wewe kuzaliwa tarehe ya siku moja wewe pamoja na mama mkwe wako. Kwa maana ya miaka sina maana hiyo, maanake kuna mtu bana kuelewa inakuwaga ni slowly, nani unamwambia amezaliwa siku moja anasema da, kwa Mama Dangote ni umri wake ni kama Tanasha Donna. Isiwe hivyo bandugu, au vipi bwana? Haijakaa hivyo, tuelewane kwa maana ya siku, kwa maana ya tarehe, lakini miaka tofauti sana. Mama Dangote ni age go bana. Mama Dangote sasa hivi unazungumzia miaka 50 na kitu huko. Tanasha unaongelea miaka 20 na kitu. I think kama na 28 hivi Tanasha Donna aliweka wazi hiyo kwenye siku yake ya kuzaliwa. Though nimesahau kidogo, lakini inacheza umo. So Tanasha ni bado sana, bado sana. Lakini Diamond Platnumz sasa hivi ana miaka karibia 32 hivi, kama 32 Diamond Platnumz sasa hivi. So Tanasha ana kama 28 hivi. Kwa Zari the Boss Lady kule nilikoona wengi ambao mmedropisha jumbe zenu mkitamani Tanasha aolewe na Diamond Platnumz this time around. Yeye Zari bana kamzidi Diamond Platnumz kwa sababu ana miaka sasa hivi 43. So just fanya calculation kutoka 32 ya Diamond Platnumz mpaka ya Zari 43. Bana utaelewa, ujue hujui, wanasema age is just a number kwenye mapenzi, si ndio bandugu? Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Nimekupa uhuru pia kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho, and hongera mingi zikufikie wewe ambaye umezaliwa siku pamoja na Diamond Platnumz na Steve JR pia. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri, lakini pia akuzidishie kwenye mitikasi zako pale ambapo umekuwa ukipambania. Unaweza kuniandikia ujumbe pia kupitia press ya maoni hapo down, kupitia Hot Chamber sasa hivi kanambia tu binamu, mimi ndo yule ambaye nimezaliwa pia siku hizi hapa ambazo Mama Dangote pia ambazo Diamond Platnumz pia ana celebrate love ya kuzaliwa. So mimi nimezaliwa na Mwamba Simba, moja kati ya mapro ambao wanawakilisha Bongo Flava poa sana kwenye ukanda wetu hapa. So tuna enjoy pia, tuko proud na yeye. By the way, hongera mingi pia zimfikie bwana Diamond Platnumz, bila kumsahau Nasib JR kwa kuzaliwa siku moja yeye pamoja na baba yake. Bana, hii ni bahati iliyoje. Though nakumbuka kwenye harakati za kujifungua Tanasha Watu walisema kama amefosi sana tarehe ajifungue siku moja na Diamond Platnumz, lakini hivyo ndivyo vitu tayari vimeshatokea. So you never know man. Mama Dangote ameandika leo ni furaha kwangu sana kuona hawa mapacha wawili Nasib Kichwa na Tom Kaka mdogo kuongeza miaka. Diamond Platnumz and Nasib Junior. Jueni nawapenda sana sana, hata maneno ya kuandika yameniisha kwa furaha. Mimi nafahamu Madangote ungeamua kuandika ungejaza ukurasa. You know that. Mimi naitwa Samba. Hii ni Hot Chamber SMBA.